Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kile kipindi chetu cha Traveller Boda2BODA, kile kipindi ambacho tunakukutanisha na wanaharakati watafutaji wa kutoka sehemu mbalimbali, umeona bwana, ambao wanakuja kutafuta maisha ughaibuni. Sio lazima iwe South Africa, inaweza ikawa Marekani, inaweza ikawa Australia, inaweza ikawa Botswana, inaweza ikawa Rwanda, ikawa Burundi, popote pale, umeona bwana. Kile kipindi ambacho kinadili na Swahili Nation, yani yale mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili kwa in deep, yani umeona bwana, lugha kati ya lugha ambazo wanatumia ni lugha za Kiswahili, umeona bwana. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kipindi chetu na kuendesha kipindi hichi, umeona bwana, kwa majina naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazikazi. Na leo niko na mmoja kati ya wadau, umeona bwana, huyu jamaa ni shabiki wa Simba mkubwa sana, au sio bwana? Na pia huyu jamaa ni shabiki wa Wasafi, Wasafi kama Usafini, au sio bwana? Bwana Sam, labda hebu jitambulishe kwa ndugu zetu ambao wanatuangalia pale. Kwanza Sam, umeona bwana, Sam ni jina lako mwenyewe au una majina yako yenyewe? Na pia utuambie.
Ya, nashukuru sana kiongozi KazikaziMedia kwa kunikaribisha katika kipindi chako hichi.
Yeah.
Kwa majina halisi naitwa Salim Suleiman Salim Gogo.
Salim Suleiman Salim Gogo.
Suleiman Salim Gogo.
Pale bwana, noma sana. Aha.
Okay. Unajua katika ujana tena Salim nimekata, nimetoa L I nikata M peke yake. Okay, sawa.
Sawa. Wow.
Sam Gogoz aka Sam Kumalo.
Sasa hiyo Kumalo imekuja kujaje tena nayo?
Hiyo Kumalo imekuja, unajua tena maisha ya Tanzania hapa. Kuna watu ni kama ya Swahili hapa.
Okay.
Na Swahili hapa sasa. Wale watoto wanatumia Salim Kumalo.
Okay.
Msomo. Kwa siku tunajua watoto wetu tena Kumalo. Kumalo. Sasa kale Sam Kumalo ni from nowhere.
Ah, bwana noma sana. Kwanza big up kwa kuwa na familia hapa Afrika Kusini na umempata South Africa, umeona bwana, na kuna changamoto kidogo hapo nitakuja nikuulize uko mbele kama Mungu atanikumbusha. Lakini tuanze kwanza safari yako ya Sam, kama Sam ameanzaje, imekuwaje Sam akatoka, kwa sababu Sam hajazaliwa Afrika Kusini, kazaliwa nyumbani Tanzania. Sam ametokea wapi Tanzania na ilikuwaje Sam akaja Afrika Kusini?
Nashukuru Sam kama Sam, nimezaliwa mkoa wa Tanga, hospitali kubwa pale ya Bombo.
Okay.
Mzee alikuwa anafanya kazi pale, mkubwa kwa mzaliwa pale Tanga. Kwa hiyo nimebahatika kuzaliwa pale Tanga. Baada ya hapo muda wa maisha tena. Kwa kutafuta nikatoka Tanga nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam tukapiga piga mishemishe, tukakutana na mkoo wangu, mjomba wangu ambaye ndio yake mji mkubwa Musoma. Akaniambia bwana, sio mkubwa wewe, mjomba sio Tanzania alipo. Mjomba kishakuwa katika watu fulani, kwa sababu alikuwa mataki. Wa Kongo, Zambia, wapi wapi, passport, Tanzania, kwa ya. Mjomba bwana njoo kazi chote hapo pembeni kama kanibora. Kani kwa mjomba. Mjomba ni mama, alipokuwa na maisha na wazee unaona. Sawa sawa. Nikani kama nanko tunakuja nchi mara Burundi, mara Kongo. Lakini kwa hiyo wakati tuko katika mchakato wa kutafuta riziki, mjomba na rafiki yake ambaye kwa South Africa anaitwa Mungu. Nikawa nakutana naye kwenye simu. Sasa vipi wanakuona? Kiwanda kipo.
Miaka gani?
Hiyo ndio 2009 huko.
2009, okay.
2009.
Sasa lakini hapo ushamaliza shule.
Kila mshamaliza ndio katika harakati ya kutafuta maisha, ndio anaweza tafuta kutafutia na kidogo
Na maisha yako ya kurudi nyuma kidogo, maisha yako ya ukuaji umesomea pale pale Tanga na
Kila kitu nimemaliza Tanga pale. Nimemaliza shule 2002.
2002, okay.
Sasa nikaenda jumuiya, kuna shule ya jumuiya pale.
Sasa
Tena form 1, form 2, form 3, unajua katika hapo ujana kutafuta tafuta.
jumuiya, okay. Ndio hivyo.
So wakati niko katika harakati za kutafuta maisha, nakumbuka nilikuwa niko Kongo na mjomba. Unajua Kongo kidogo katika masuala ya network yako vizuri zaidi. Kwa hiyo kana jamaa kupita njia ya Messenger.
Messenger, okay.
Kutafuta Mungu kwa njia ya Messenger. Kwa hiyo unaona vipi Sauzi huko? Bwana Sauzi ndio sema kwamba unakuja huko. Make sure kwa sababu huna ujuzi wote. Sema unakuja huko ndio na license. Usiache license. License ya nyumbani sasa.
Sasa unajua wewe mtu wa masafari.
Ndio na license yani fanya kitu lakini license sio kaiacha.
Course.
Basi watu tukaenda huko kuongea na hapo hapo akafungua. Pindi tuliporudi nyumbani sasa, safari ya pili kurudi tena Kongo. Nikamwambia mjomba, sikiliza. Bwana kwenda tena Kongo hapa sio kweli. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu mjomba wangu naye ni mtu kidogo anaelewa utafutaji.
Understand, yeah.
Akaniongezea baadhi ya hela pale kidogo.
Nikaingia immigration, tukaenda passport. Passport, passport, passport. Kila kitu kikakuwa fresh mpaka license sababu tayari dereva mnao, sababu mjomba kwani ananipa mashine.
Anakupa mashine sasa unakuja.
Nagonga bila 12 sasa bila hata yote.
Ah.
Nagonga unga kawaida, si unajua?
Ah, big up sana mzee kazi.
Yeah. Kwa hiyo wakati ndio tunafika sasa. Tushapata leseni, tushapata passport. Sasa nikamwambia nako bwana, mimi nataka niende South. Niko tayari kwenda South. Jamaa akaniambia bwana, wewe njoo, akanipa tu ramani. Nakumbuka aliniambia nitafute karatasi niandike. Bwana, ukifika Tunduma pale kuna tagonga passport upande wa Tanzania, afu kuna upande mwingine wa Zambia watakugongea. Utakuja tena, yani kalipa mchoro mzima kanimi kaandika vizuri kwenye karatasi yangu, kaandika na mfukoni.
Yaani mchoro wenyewe.
Kwa kila tena unapita mimi na peni yangu natia. Hapa nishafanya tayari kwa mashaka passport hapa.
Na mwaka gani hiyo?
Mimi kuja kwa 2012 sasa kwa tulianza kuitafuta South Africa.
Au ulikuwa meni hapo ya?
Niko peke yangu mzee, peke yangu.
Kwa hiyo sasa safari umeanzia hapo Bongo pale.
Hapana. Hii safari nimeanzia Mungu, nimeanzia Temeke. Sababu mjomba baada ya kuja South Africa, ana rafiki yake anaitwa Nico.
Iko.
Naye kwa sababu siku kwa asijaendana bado za kuja huko. Kwa hiyo yule Nico alikuwa anatoka sasa Tanzania na kuja Kongo. Bwana Nico, wewe, mimi nataka mguu kati. Sasa basi wenzetu mimi nitakuacha wapi? Nitakuacha Kapiri Mposhi. Kwa hiyo nikaondoka na traki
Nani hiyo? Kapiri Mposhi iko Mozambiki, Zambia.
Zambia. Kwa Zambia hiyo.
Okay.
Yaani ile kwa Zambia ambapo kuna ni junction pale, ukienda kushoto unakwenda Kongo, kulia unakwenda Zimbabwe. Lakini kwa katikati ya Zambia, Kapiri Mposhi pale.
Okay.
Kwa kabini natoka na jamaa yule. Na jamaa uzuri wake alikuwa anakwenda
Yaani ukisema samani, ukisema mguu kati, yani unataka akupe lift, si ndio?
bwana.
Akuache sehemu.
Bwana brother, nakuta maisha ndugu yangu. Mama unajua vijana nyinyi mshafanikiwa mnatusahau bwana. Sema kwa mimi nitakusaidia mpaka Kapiri Mposhi na kutafuta chaki nyingine Lusaka. Wafika Lusaka pale mjomba utaomba Mungu sasa.
Utaunga.
Basi poa jamani, kutoka naye tulitumia kama takriban siku 3 Kapiri Mposhi pale. Sasa pale uzuri wake kuna matraki mengine kampuni yao inakwenda Lusaka. Nikatoka kule nikaenda kwenye traki nyingine sasa. Yaani hapo naenda lakini sijui yani kwamba ninapokwenda itakuwaje kwa sababu nauoga safari.
Na mwenyeji wako lakini mnawasiliana au mlikuwa mnawasiliana kwenye Messenger?
Kwa senda tushaka kwenye message akanipa tu kwa sababu kwenye uzuri wake nilikuwa na simu changu fulani hivi kino Tecno kidogo kidogo wale jamaa mama ndio nakumbuka.
Techno, okay.
Bwana unaenda huko simu kisitupe kitakusaidia. Kwa hiyo unajua tena ukitoka nyumbani kwa njiani wote una network, lakini unajua message kwenye message zipo hazipoteagi hata kwa offline. Sasa mimi kana angalia zile message za jamaa za ukija fanya hivi na hivi, huko na karatasi yangu. Sasa kukosea. Basi kuomba Mungu mpaka Lusaka pale. Kwa Lusaka nikakuta kuna mabasi kibao pale. Yameandikwa pale. Yameandikwa, unakumbuka kuna basi moja limeandikwa Johannesburg Street, ile limeandikwa Harare. Umeona? Kwa nini hapa mimi hata ningeenda Johannesburg Street ila Harare nitakuja kupotea. Uende kwa nauli katika dola 50.
Ambayo dola 50 kwa kipindi hicho ilikuwa kama kiasi gani?
Nadhani kipindi kile ilikuwa kama katika sasa kama katika laki kasoro kasoro hivi.
Laki kasoro.
Yeah, kipindi kile.
Okay.
Sababu nakumbuka mfukoni nilikuwa nao na dola 300 tu.
300 tu.
Sina chochote, dola 300. Na mzee alikuwa siri. Nilikuwa na mikate, nilikuwa na mkate mmoja tu na juisi zile za kibongo na juisi, nilikuwa na chupa yangu ya juisi, nilikuwa ni Mungu ambariki mama yangu sana yani.
Ulikaza yani.
Sababu ya itupa alibiba alisema mama alitunza juisi. Maana juisi ile kidogo kidogo kama anafika.
Juisi ya nini bwana?
Ilikuwa imchanganya. Basi kuliko yani alichanganya, mimi alikuwa anatengeneza nipo juisi. Maana mwanangu juisi hapa.
Okay.
Mungu akabariki safari. Mungu akabariki.
Da, salute sana kwa mama yetu yani.
Mungu amlaze sana marehemu. Namwombea sana dua. Basi nikawa kijisi changu kile mimi mzee na kunywa, unajua tena unagusa sifanye kunywa sana.
Una siku tu una
Kidogo yani unagusa kama unatuliza. Lakini yani na mkate wangu ninaambia nilinunua mkate ule nilikuwa kupata mwenye slice zile, kupata mwenyewe yani.
hiki utakuwa unakula portion portion.
Nikamwambia mimi mama huyu mimi natoboa nao nafika nao mkate. Umeona? Sasa wakati baada ya kulipa dola 50 pale Zambia, nakumbuka basi lilikuwa linaitwa King Lion.
King Lion nazijua hizo.
Ilikuwa ni basi King Lion ile, nikakaa mule bwana kule mule watu wote ni lugha yao ya Kizambia na Kiingereza tu, hakuna mambo vipi wala nini. Nikakaa na mzee mmoja hivi yani. Unajua lugha ya Ipande ndugu yangu.
Haipande.
Kimya yani.
Hata kuomba maji mzee wa kazi ulikuwa lemche.
Mzee mimi yani kimya, unajua kimya. Mimi kimya. Yule mzee sababu akinunua vitu sometimes kijana chukua, najikaza na naambia fresh sababu nakumbuka Kuna story nilisikia bwana hao unapokuwa kwenye safari kama hizo usipende kula kuna vitu njiani matumbo itakusumbua.
Sile kule kule njiani.
Alafu kuna kukwenda bwana mambo kutumia karatasi matishu. Alafu na mimi Muislamu itakuwaje?
Miziki.
Usinitanie hapa ni mkate, mkate sema na kwamba uende chooni mara kwa mara. Mimi kana kataa. Basi bwana tumekuja wale mzee nikaona ifike sasa kama sijui kuongea tutaelezana. Ule mzee akabidi bwana hivyo hivyo. Tunajua tangu gongana.
Lugha ikafunguka
Bwana hivi na hivi na hivi mzee yule kwenye masuala ya passport na kwa tumeja Chirundu hapo.
Chirundu.
Kwa Chirundu
Kabla hatujafika Chirundu hapa Zambia sasa mazingira uliyaonaje? Yaani kuna utofauti gani kati ya Zambia na Tanzania yani kutokana na wewe kutembea kwako?
unajua niseme utofauti upo ndugu yangu. Sababu unajua unapotoka sehemu ambayo umeshaizoea, alafu unakwenda sehemu ambayo hujaizoea. Kuna movement fulani ukiiona, yani mwenyewe unajua kwamba kweli yani nchi tofauti na nyumbani yani.
Na utofauti
Jinsi watu wako busy. Zambia kwanza cha kwanza Zambia mimi kusaidiana mzee.
Hawapendi kusaidiana.
Yaani wale hawapendi kusaidia mtu, wao utajua mwenyewe. Kinachokupeleka kwa kwenye basi alikuuliza una passport? Johannesburg. Anakuambia sitaki lawama huko. Yaani kama una passport ili na matatizo yote sisi tunakuacha. Basi bwana yule mzee alikuwa pembeni akanisaidia yule mzee kidogo pale Chirundu kuomba passport. Na mfuata yule mzee sana kufanya mimi na mzee kitu natoa. Umeona? So yule mzee bwana kumbe mzee anashika nani Harare.
Haya.
Mzigo kuanzia hapo. Akaja nikakaa na mzee babu mwingine. Mzee wangu sio poa mzee. Yule hataki salamu pia, salamu pia hataki.
Hataki hata salamu.
Hataki salamu.
Hapo akajua wewe bongo.
Wakajua kwa mimi sina ngani kwa kwa gari sababu muziki yenyewe sielewi. Sina kuongea naye. Mimi hapo unaona kidogo unaona unafanyaje?
Bwana.
Mbona unapiga sababu unaenda sehemu alafu kisikia zile story alafu nakumbuka na kuja huku tayari kuna mwanangu kaletwa kama juzi kati alikuwa fisha alikuwa kashakufa tukamzika mtaani.
Napiga hujui. Haya.
Kwa hiyo naondoka ni mtu kumzika mshikaji. Umeona? Kwa hiyo na watu maneno ndio kufa huko kote na mwana sasa sio. Kwa hiyo una kile kitu.
Hapo sawa.
Alafu na watu na kuzimiwa simu. Unaelewa? Watu kuzimiwa simu.
Sasa kabla hujaendelea nataka uniambie kitu gani kilikupa ile ule moyo pamoja na wasiwasi unakuwa lakini nini kilikufanya kwamba bana mimi acha niende hata kama chochote, yani what was the driving power ambayo imekufanya wewe kusema mimi naenda tu hivyo hivyo hata kama bubu wewe.
Ndugu yangu cha kwanza ni maisha. Maisha unajua kuna kipindi, yani unajua katika maisha kuna kipindi tunapitia. Mimi napata mpaka nataka nimeamua kuondoka South Africa, yani naondoka Tanzania kutafuta nauli zangu nyumbani. Nilishagombana na niligombana na watu wangu. Kwa mama watu wangu akaanza cha fulani ambayo yani kwa sababu nilikuwa ndio kile tena katika maisha yetu ya umaskini hatuna kitu, yeye yuko busy labda na watu wenye hela. Kwa kile ile kumuona yule yani yule Mungu kwamba poa hata mimi niende.
Unyonge yani.
Najua kwa mimi nitakutoboa mwisho wa siku mimi Mungu akishabariki tu. Kwa South Africa sasa kuongopi wenyewe anasema hakuongopi.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukatoka sehemu, umeona bwana, sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuanza maisha, umeona, moja wapo ni mapenzi. Chizi bwana da aliumizwa, ndio maana umeona safari yake imekuwa mguu wa kutoka, umeona bwana. Na mimi pia kwenye safari yako pia kuna kama mapenzi pia kalihusika, umeona. Lakini kwa sababu tushapotea huko tushapiga chini, umeona bwana, maisha yanaendelea. Nyamwezi sasa hivi uko fresh, umeona bwana.
Alhamdulillah.
Na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiombea tangu tunapotoka, umeona bwana. Kwa hiyo ukaingia zako pale Harare, mzee kashuka, kaingia Zimbabwe kakulia mikausho mikali.
Kama Tombe katembea baba.
Ikawaje hapo sasa?
Tombe katembea.
Na pale ulipanda hiyo hiyo line ilikuwa inaendelea.
Basi lile linakuja moja kwa moja, sio dola 50.
Sawa. Ndio.
Ona nenda kwa dola 25 lile hata hiyo dola 50 tu once.
Ili uende moja kwa moja.
Tumefika Harare pale, tumefika Great Bridge sasa pale. Kwanza nakumbuka baada ya kuwaona wale polisi wale wa South Africa. Yaani pale tena moyo wangu alikuwa yani najua kwamba ninapelekwa mimi polisi au nakamatwa kwa sababu mzee wale jamaa unajua ukiwa ndio ofisi kuja huku. Wale jamaa unapowaona mzee lazima kama wewe ni kweli lazima upagawe mzee.
Pagawe.
Ukifikiria ile Sarafina ile. Wana kufanya vile.
Dokumenti unazo, kila kitu unacho, hela unayo, pocket money ya kukupushi, mkate unao, juisi unayo, lakini ukiona tu wazee yani
Passport iko vizuri kabisa. Yaani una sijui safari inakuwa kwa juu hii.
wazee wa South Africa ukiwaona ni wana muonekano gani labda?
Yaani kwa mara ya kwanza ukiwaona lazima unakuwa unahofia tu sana kwamba labda ni wale ambao makaburu ambao wanapiga watu. Sababu mimi nilikuwa najua kwamba kaburu ni mtu yote tu South Africa. Kumbe kaburu ni tofauti. Ni watu wale ambao weupe wale umeona. Kwa hiyo the way nilipokuwa nawaona na jinsi nilivyokuwa kuona sasa hivi yani hakuna watu pisi kama wale jamaa mshikaji wangu. Hakuna pisi kama ukienda Sasa tuko pale Harare pasipoti.
Wakati ndio wema.
Ule mzee wako kwa kivyake. Mimi sijui kama kuna masuala kuandika vikaratasi, kuna mambo kuandika vikaratasi pale.
Okay.
Airport nini pale Beitbridge pale.
Beitbridge pale.
Upande wa nakumbuka upande wa Harare wa Zimbabwe.
Zimbabwe.
Walikuwa ni karatasi mimi sijui. Mimi ndio jamani ananiambia na nini? Kumbe watu wale wanani wa Zimbabwe wale hawana haja kuandika karatasi. Sisi wa Zambia na nini na Tanzania na nchi nyingine watakuwa karatasi pale, unaacha karatasi.
Na hicho kikaratasi kinakuwa kinasema nini?
Kile unaandika address unapokwenda, unapofikia, unapotoka, kila kitu unaandika pale.
Oh.
Sasa mimi sikuandika vile vitu mimi. Watu wote mpaka mwisho siku basi watu wote washagonga. Mimi napeleka passport narudishwa. Napeleka passport pale narudishwa. Kajaza karatasi sijui naanzia wapi. Chombo iko tayari na watu washasachiwa kila kitu, mabegi yangu yashakuwa kwenye gari mimi kama mimi yani na yule yani sina cha kuongea, nimepaa passport na muangalia tu.
Yaani umebaki wewe tu kwenye basi. Eh bwana.
Natamani kulia mboi. Sina kunisaidia. Nikiangalia basi mwisho siku na basi likaribu litembee mwanangu. Basi ikacheza.
Ukaachwa na basi.
Ikatwa na basi mzee.
Eh bwana.
Basi likatembea, mimi niko pale nani ndani pale. Sasa kulikuwa kuna dada mmoja alikuja akasema akawa ndo mwenzake, mbona unamchelewesha? Lakini sababu lugha sio anachokiongea, lakini kwa jinsi wanapoongea nikajua kuna kama kimsaada fulani kwamba huko unamwacha, huko unamkumbongea hapa. Watu gari basi naondoka. Yule mwenzake maana amebeba karatasi bwana huyu. Kwa yule dada sasa nisaidie, njoo njoo, kanita pembeni pale. Unaitwa nani? Unakwenda wapi? Mimi kana jibu tu. Mimi najibia, dada ananiambia, baba, hapo ni kinge.
Anaongea Kiingereza lakini.
Kinge ndio kila kitu.
Yaani sio poa.
Hapo kichwani hamna kitu baba, hapa ni yes, no.
Hamna kitu.
Unaona ndugu yangu?
Noma sana.
Basi dada akanisaidia pasipoti ikaruka pale pa.
Sasa kabla hujaendelea hapo, address ukajaza address gani? Maana huyo jamaa mmewasiliana naye kwenye nani kwenye messenger.
Yaani mimi nakumbuka nilimwambia tu Johannesburg, South Africa, basi ndio nikasema niandika vipi. Sasa kwa sababu aliniambia ukifika Beitbridge, ukishoka kwenye basi sasa mimi akanipa namba, nipigie simu. Nipigie simu bwana, mimi niko hapa ili nitajua muda gani nitakuwa naweza kusubiri Park Station. Hata saa kwa mwisho wa siku bwana pale mimi kabila niko bwana mimi nini address yangu ni Johannesburg, South Africa. Nimemaliza. Sasa natoka nje hamna basi mzee. Mzee nikaanza kuchanganyikiwa. Basi nimeenda na hapo dola 200 nimepigilia mbali sana.
Pigilia mbali sana imekuwa yaani
Sana nisitaka sana ionekane. Yaani nikasema nisitaka sana ionekane.
kwa mfukoni hapo una ngapi ambayo inaonekana?
Sina shilingi 50 zaidi ya ile dola 50 kwa tiketi pale na vile vitu vangu nilivyokuwa navyo kwenye, nakumbuka wakati nilibakia slice mbili na kijisikia huru. Sasa kutoka nje pale nakutana na Tanzania pale. Vijana vya Tanzania kibao. Sasa nadhani kuna baadhi ya wameshaishi maisha haya sijui inakuwaje.
Beitbridge sasa.
Mwanangu vipi? Ndio poa. Basi nimekuwa na maisha ni watu tunafanyaje? Sasa sasa tukusaidie. Mimi nisaidie mimi wakati mimi nimekuta mko hapa.
Haya.
Nikajiuliza maswali mengi sana. Mbona mbona kama mnisaidia wakati wenyewe bado mko hapa? Hii mwanangu sema ukiangalia waoni wao wametoboa masikio, wamevaa mavingei. Unajua ukisema kiuni wanakuelewa hii kweli chafu.
Kiuni na ilikuwa miezi gani? Ilikuwa gani kwenye baridi au ilikuwa ni kipindi gani?
Mzee mwezi wa 12 baridi.
Kwa baridi, okay.
Tena baridi, oya mzee soko nimepauka baba.
Sio poa.
Yaani mimi nimepauka noma. Nimepauka mzee. Hapo sijaoga karibia na siku ya tatu sijaoga mzee. Na wala sitamani kuoga. Sema mimi hapa si mpaka nifike kwanza nifike kwanza.
Mpaka ufike kwanza. Aha.
Wale jamaa bwana unashinda mtu kusaidia wale vijana wa Tanzania. Kwaona usinitanie nyinyi. Nyinyi mwakuta hapa na nasema kumbuka kuna kauli ninaambia yule jamaa kama unakuja usitaki rafiki na mtu yeyote kukutana njiani.
Jamaa kakupa kodi.
Yaani hiyo peke yake ambayo usiku yaani usikubali kutafuta msaada na mtu yeyote ambaye ni Mtanzania yeyote umekutana naye. Sana aliniambia utakutana sana sana Beitbridge, lazima wakute hapa. Lazima wakute, yaani make sure wapotezee. Leo apenda huko na baada tena mimi bwana. Kidogo mwana akatoka Zimbabwe nadhani yule. Anakifika pale pale kugonga naye akakuzunguka pale. Kabidi muombe yule.
Hebu yaani ukamwelezea sasa kwa
Nikamwambia na begi changu jinsi alivyoniona. Akaambia nakumbuka ananiambia want to go away. Hivyo nikamuonyeshea tu bwana Musina, nikamwambia tu Musina. Sababu nakumbuka yule kuna mmoja yule aliniambiaje? Basi kuliko hapa unakuta Musina.
Oh, Messina hiyo. Aha.
Kipindi pale Musina pale. Sasa kama Musina mbona mbona mimi Musina.
Katembe kabidi ingia kwenye kitabu sasa.
Nikaeka nyuma.
Okay.
Kwa nyuma walifika pale mwanangu pale. Yaani natamani kulia.
Natamani kila kitu kitu yani aje kama malaika anachukua kwenye ile basi tena. Basi baada ya kanaweka kwenye basi pale, kanaweka kwenye pick up nyuma. Mimi nimekaa nyuma mzee. Kimya, baridi sio poa.
Napiga kinoma.
Baba.
Haukubeba jaketi wala nini?
Mimi nilipotoka nyumbani, yani ndio tulivaa si brother mimi tu, unajua kuna Watanzania wengi tuna kitu kimoja. Yaani sisi tukiwa tunatoka nyumbani, tukaonekana jamaa kashaini kama vile.
Unyama.
Mzee, hujui uko unapokwenda ni noma yani. Baridi ni noma, kwa sababu ile kitu mimi ni vitu ni vya bongo. Yaani kwamba kitu yani kwamba kwa Kichina baba.
Si vya Kichina vile.
Kwa chombo inaingia yenyewe kwenye mapafu unaisikia. Yaani ilifikia sasa mpaka ile juisi sasa ukini unaona kama ni
Au kuomba chai sasa au kununua hata chai au ndo
bro, mimi nilipata kuchachia sasa chana nitadhulumiwa. La pili. Nafikiria ninapokwenda wapi, nitafika vipi? Yaani bado nataka nifike sasa South Africa. Sababu kwa watu kwa bridge pale ya hewa pale ikachange hali ya hewa kama ya friji. Yaani unaona ile friji ile milimani kama yani kile chombo unapuliza unaona kabisa kwamba hii sasa hii ndio baridi.
Puliza kama Mbeya Mbeya fulani hivi.
Yaani hii ndio baridi. Yaani kweli sababu hii nchi ya baridi ndio baridi yenyewe sasa. Maana mkishaona unaona kutetemeka mpaka mdomo. Tetemeka na tetemeka. Jamaa kwa kaneka wimbo bwana.
Aha. Kaiwa gari.
Tunafika pale Musina, jamaa kuna sheli pale pembeni pale. Nilikuta chombo ndio inatoka yani. Anambia brother basi. Jamaa pale akafungua leo chombo akafungua pale. Na kidogo zangu nilikuwa na chana ndio kutoka mbali. Kwa hiyo akawa aliponiona tu akafungua. Sasa kuna kana niuliza lugha, unajua tena. Mimi bwana mimi nataka kumjibu na mimi na hasira zangu, kabidi nitoke kwenye siti yangu. Na kuna akaona alikaa kwenye siti yangu.
Kasha yuko mtu mwingine.
Wewe, wewe unaniona nisikia.
Aha.
Kaambia sister. Kamuonyesha tu pale. Mimi nikamuonyesha mkono. Sasa kile kama kitu. Hapo. Mama naye anasimama kama mimi lugha ielewi.
Au likadishana au lika
Nimkadilishana ndugu yangu. Au mdirishana nipate kuchungulia. Unajua tena uone mitaa, uone nini.
uone mitaa.
Basi konda akaja pale akabidi mtoni mkubwa akaja kwa mandhari akasema mbele mimi kabidi nikae pale. Akasema alhamdulillah ndio kwenye basi. Sasa ninapokiona mbele sauti mzee. Jinsi ilivyokuwa, jinsi yani pale kidogo pale kwa kwenye basi ile pressure ikashuka.
Mazingira kaanza kuona
Kwa sasa hapa.
safari inaendeka.
Haya. Niko kwenye basi nataka kwenda Afrika. Kana angalia mimi mwanangu mmoja, jicho langu mimi barabarani tu. Naangalia jinsi mandhari ilivyo ile mandhari ilivyo ile. Mpaka tukafikia kwa tangaza Pretoria Pretoria. Kuna dada akashuka pale. Sababu na mimi nikasema mimi sishuki, mimi nataka nisikie neno Johannesburg ndio nitashuka. Mimi nikasema mimi popote sishuki. Nisikie neno Johannesburg, nisikie neno Johannesburg.
Ndio umefika.
Mimi hapa najua hapa nini. Sasa nikishaja Johannesburg watu ndio wanashuka, mimi nitashuka. Lakini hapo Pretoria hapo mimi sishuki. Basi nikakomaa mwanangu. Mpaka chombo tukombomoka. Basi nakumbuka tunaingia hapo kwa mida saa 3:30 usiku. Kaingia hapo. Nakumbuka ilikuwa Super Station New Town.
Town.
Kuja kwa watu kibao, watu kibao yani wauni ndio wengi. Tuona mimi mwanangu kwa kile kofia vile nishachanganyikiwa, wale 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 wakabaji wauaji.
Balaa anachezea visu dakika 0.
Yaani nikishaona vile tu basi mimi pale ta.
Jamaa uliwasiliana naye?
Ndio nimefika simu nimezima chaji.
Okay.
Ndio nimefika pale sasa. Baada ya kushuka pale kuna kibanda kimoja kinauza chai nini chai nini pale, nikaenda. Na nakumbuka na yule Mzimbabwe nadhani Kiswahili anakijua lakini sio sana.
Okay.
Umeona, nikabidi muombe bwana.
Yule ulikuwa umekaa naye au?
Yule hapana, tumeshuka pale kwa mpango wake.
Okay.
Pale basi nimefika pale park station, watu wanashuka, mimi na kibegi kimoja cha gongoni ndio hicho hicho. Sasa kibegi changu kuna kienda na hivi anasikia chia. Ila dawa yako kidogo kidogo. Kwa hiyo niliposhuka zangu pale nikaona nikasema nitafute ustaarabu mama ntilie. Kwa mama ntilie, hawa wanauza kwenye biashara kwenye mapaki station haya wanasaidia sana watu sana yani, wanasaidia sana watu.
Stendi.
Kwenda pale nikaambia mama kwa naomba nipe maji ya moto.
Ukuomba chai.
Naomba maji ya moto.
Ukabaje sasa niambie ni kilugha lugha yani.
Jinsi mama kidogo mama anapiga jua, unakumbuka ile mama Kiswahili kidogo anapiga jua.
Okay.
Umeona? Akanichemshia pale. Nakumbuka alinichemshia yani. Akanipa kwa moja nikanywa, nikahema. Kile kwa maji ya moto nikalisikia tumbo kabisa kwamba tumbo sasa linataka kitu.
Nataka kitu.
Yani kinataka kitu nile. Kwa na basi poa, nikampa namba za simu pale. Nakumbuka nikasema kuchaji. Sasa sijui laini tena isomi. Nikaona tuko New Town hapo.
Ndio town hiyo.
Naomba nipige namba hapa. Piga simu mwanangu, simu haipatikani.
Bwana.
Sasa hapo ndo nikaona nawaza kuna watu wala nikasikia zile sio watu wala kwenye mabriji, watu wana sisi gani, yani kana yani sio ovyo ovyo, yani kama sema nishaka South Africa ndo hapa nimefika.
Muziki.
Sasa hapa inakuwaje tena ujamaa mbona hapatikani?
Yaani yule mchizi ambaye alikuwa anawasiliana na Sam hapa, umeona bwana, tangu jamaa anatoka Bongo mpaka anaingia Afrika ya Kusini, jamaa alimtumia namba akamwambia, bwana ukifika utanipigia, umeona, utanipata, mimi nitakuja kukufuata sehemu yote ulipokuwepo. Lakini end of the day Sam ameingia maisha haya, anampigia mchizi simu, simu yake haipatikani. Sio mchezo yani. Sam sasa ikawaje hapo? Yani akili yako kwanza ikazunguka kiasi gani na mazingira uliyoyaona, na najua una dola 200 umeipigilia, umeona bwana, ukawa unafikiria nini yani pale?
Yani pale nakumbuka kitu ambacho kilifanya nipate ujasiri mwingine. Nikasema sikiliza, hii hela ambayo nayo dola 200 kwanza si chenchi, nitazidi kuipigilia, nitaendelea kumtafuta huyu mshikaji, sikati tamaa. Nikiwa ndani ya siku 4 siku 5 nikifanikiwa kumpata, basi yani hapa itabidi nianze na safari nyingine ya kurudi nyumbani, maana na nitaanzia wapi? Na nimeshaingia hapa, nitaanzia wapi? Na niliofuata patikana. Hayo mawazo ambayo yananijia kichwani sasa, yananijia.
Yeah.
Nakumbuka saa 6 kamili nikaja tena ile namba ikaita
Saa 6 kamili ya usiku.
usiku sasa.
Yule mama sasa ikawaje? Yaani ukawa mazingira pale pale stendi.
Mama yule anauza masaa 24, niko mimi nimeongea yule mama.
Ah.
Na yule mama kama yule mama mimi leo tena kwa mimi yani hapa kama itashirika vile cha vyombo hapa nipate chakula.
Okay.
Yaani mama mimi nilikuwa mfanya kazi wake. Lakini atapitia hizi ni changamoto katika maisha.
Bwana. Changamoto
Umeona. Kwa hiyo baada ya kumpata jamaa, brother vipi? Mbona mbie? Mimi niko town hapa sema. Nimetoka hapo hapo na simu ilizima chaji. Nimetoka kama masaa mawili nyuma hapo. Sema poa, mimi nakuja. Uko sema mimi niko hapa ndani pa nani nini New Town hapa.
town ya
Nikabidi nipe mkubwa naye waongee kidogo. Unajua mnaona brother naona kidogo lugha Kizulu, anajua Kizulu.
lugha anajua Ah, Kizulu, okay.
Wakaongea pale akamuelewesha. Yule mama akaniambia sikia usiondoke. Hapo tukua mpaka ile kakako aje.
Kuja.
Kanimekaa pana pale.
Mzee unapiga dua tu hapo.
Yaani hapo noma hapo. Yaani kwanza nimeanza yani hapo nimeanza nimesema kuloga kama 200. Yaani nilikuwa wao tu mimi kina moyoni yani jamaa atokee. Kweli bwana jamaa kweli. Jamaa kaja bana akija na phone nakumbuka kibaki kile cha phone. Kaja pale sana. Mpaka yule mama alipomuelekeza. Mbona vipi? Ndio poa mwanangu. Wapi vipi? Naambia kwanza nimekuona kidogo yani hapa.
Alitokea kwa mbele yako, alitokea kwa nyuma yako, alitokea kwa pembeni au alitokea wapi?
Kwa sababu sisi tumekaa na mimi macho yako tunaangalia na kwa sababu najua. Kwa hiyo nilikuwa na macho na apepesa nilikuwa na wakati alipoona tu bila simama. Na sasa pale kofia kabisa mbona anapiga kama vile mzungu.
Kama mzuri.
Unaona? Mambo vipi naambia poa mwanangu.
Jamaa anatokea Matieri au? Nani Matieri?
Ni yani mtu ambaye kacheza na kaka zangu. Yaani ananijua sio kaondoka kitambo sana maisha yale.
Oh, kaka yule. Okay.
Ananijua kama ni mtoto. Na alishakuja kule mtaani tukaongea ongea akaondoka. Afu tukapotezana baadaye kwenye messenger, kwa kwenye messenger hapo tukaanza kuchat. Alipoona pale bwana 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 asante. Akabidi nikaona mimi bikubwa ni jamaa atakambia. Ah, bwana kufanya msaada tukumbuke, ndio mama anamwambia bwana. Achukuliwa mwana kwenye kibaki na kamera za kwenye hiari kile. Unaona mzee bwana pole bwana, maisha ndio yalivyo bwana, ananipeleka geto kwa masela. Hapo tulikuja hapa nimenunua MTN hapa.
Sio mchezo. Mchezo.
Geto moja watu 8. Sio poa.
Sio mchezo.
Hey. Sio poa boy. Yaani watu 8 geto moja. Sema sio watu nakuwa kuna watu ambao nafahamu. Kuna kama brother Ngome namjua.
Oh. Okay.
Wewe na mtaani, huyu brother Ngome. Ndugu wangu vipi kwa kuongea ongea mtu fulani mtu fulani. Ah, wewe unakujua kumbe. Niko na Yesu hapo ni na masela. Lakini geto moja tu kwa watu 8. Huyu kala pale kala pale kala pale. Neno wakanipa kwa ambao kauli mbiu yangu ya ndani. Omboi, hiki kiwanja umefika karibu, akili kichwani.
Bwana Sam noma sana. Bwana Sam baada ya mbio mbio zote na kusubiria brother yake, umeona bwana, end of the day akampata kakake, umeona bwana, baada ya masaa kadhaa, umeona kakake aliweza kumfuata na akaweza kumchukua akampeleka mageto, na magetoni amekuta watu kama 8 hivi wote mnaishi maeneo hayo. Sam ataendelea kutupa story, lakini kwa episode hii umeona bwana, hii ni part 1, naomba tuishie hapa. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe kwenye kipindi chetu. Salute sana. Bwana Sam, nashukuru.